Yes, bana tumedondoka location ambapo waigizaji wa tamthilia ya Kombolela wanafanyia kazi. Naamini unafahamu kile ambacho anakifanya na kuna mengi unajifunza, unaburudika kwa yale ambao unayafanya. Naamini pia waga wanatamani kufahamu nje ya kamera ni watu wa aina gani, kwa sababu tunaona husika ambao wanavaa kwenye hizi tamthilia, lakini nje ya kamera ni watu wa aina gani? Leo nilipata nafasi ya kukutana na moja ya waigizaji wazuri sana kupitia tamthilia hii ya Kombolela, anafanya vizuri sana. Si mwingine ni my big brother Cholo, kama ambavyo unaweza kumtazama, ukiangalia tu mavazi yake unaona jamaa alikuwa location na nini. Jamaa ni mpoaji. Usione kinyonge, ni mpoaji, ila leo tumemkuta location, ehe, yupo location na hivi ndivyo ambavyo uhusika unamtaka havae. My big brother, mambo vipi?
Fresh, mzuka mwingi sana.
Kama mwingi kama kawa.
Kama kawaida ndio.
Umevaa nguo za kazi lakini bado unaonekana ni mtu wa enga enga.
So unajua tena Mr. Enga haikatai.
Au sio?
Eh.
Kwa nenda lakini.
La, alhamdulillah.
Hongera kwa kazi nzuri.
La, namshukuru sana Mungu. Tunapiga hatua kila siku, alhamdulillah. Yeah.
Ni nini ama ni nani anakupa nguvu ya kupambana kuweza kufikia malengo yako labda?
Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, anatupa nguvu, anatupa pumzi, afya, maarifa, uwezekano wa kufika hapa tulipo ni yeye wa kwanza. Wa pili ni mama yangu, nikimwangalia ananikataza kukata tamaa kwa sababu natamani kuna maisha yaishi. So kila siku natamani kufanya vizuri zaidi ya jana, ili mradi tu niwe katika nafasi nzuri, niweze kuishi maisha ninayoyataka. Yeah.
Si kwa ubaya, inspiration kubwa ukimuuliza mtu anakwambia mama yangu ndo mtu ambaye nataka nipambane, aidha nimjengee nyumba, gorofa, gari na vitu kama hivyo, nimnunulie gari I mean. Baba huwaga anasahaulika sana. Baba nafasi yake iko wapi?
For me nimemzungumzia mama, maana mama kwangu amesimama katika, naweza nikasema katika nafasi zote. Haina maana kwamba yeye mama ndo akasababisha yeye peke yake mimi niwepo, hapana. Ila mimi sikubahatika kumuona baba yangu. Baba yangu alifariki mama yangu akiwa na ujauzito wa miezi 5. Sio, unanielewa? Kwa hiyo baada ya hapo mama alikuwa amesimama yeye mwenyewe, changamoto zilikuwa nyingi baada ya kuzaliwa. Nakumbuka hata kipindi kile nakuwa nishamsumbua sana kuhusu baba, nishamsumbua kuhusu ndugu zangu. Kwa hiyo na kila sababu na kila nafasi, nikipata nafasi ya kumzungumzia au kuzungumzia shujaa, lazima nimweke yeye namba moja, ukiacha Mwenyezi Mungu, kutokana na sababu ambazo zimenitokea mimi katika maisha yangu. Yeah.
Ningependa pia nisikie neno kwa wababa. Unaombea nini wababa ambao wanakimbia watoto wao ama wanawakataa? Niseme hivyo kwa lugha nzuri zaidi.
Ni sio kitu kizuri. Unaweza ukakataa mtoto, kumbe huyo mtoto baadaye ndo Cholo kama hivi. Cholo ambaye anatoa tiba kwa watu wengi. Cholo ambaye hapendwi tu na wewe tu na familia yako. Kuna watu wengi wanatamani kuwa kama yeye. Kuna watu wengi wanapata inspiration kupitia yeye. So kitu ambacho nawashauri au nawaambia ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kinauma kama ukikosa malezi ya baba na mama. Nikijizungumzia mimi kweli nimekuwa mamangu ajitahidi kila kitu nikawa nakipata kwa wakati, lakini ikishafikia kumfikiria baba au nikimwona mtu yuko na baba yake, yani kuna ile feeling at least sasa hivi kidogo nimekuwa kuna naona okay, maisha ndio hivyo, kila mtu ana changamoto zake za maisha, lakini nikimuona mtu yuko na baba yake, hata kipindi kile niko nyumbani nilikuwa nawaambia sana ndugu zangu, rafiki zangu kwamba mtumie baba yako yuko hai, mtumie kwa sababu ndo wakati wako. Akishapotea huyo kila kitu itabaki kama story da. Unaanza kusema kama mwanafunzi da, ningejua ningekuwa namwambia baba ananilipia shule, safari za kwenda zoo, sio za kwenda wapi, sio, umenielewa? Labda ningekuwa na baba ningemwambia sasa hivi anifungulie biashara. So kama yupo mtumie, yani fanya unavyofanya ili mada hata akiwa yupo kuna muda da ukae useme da, najivunia sana kuwa na baba kama yule. Lakini sasa ukipoteza hiyo nafasi, ina maana inakuwa ni kitu kibaya. Na hata mimi sina mtoto bado, lakini natamani nikifanikiwa kuwa na huyo mtoto pia. Napambana kwa ajili ya Mungu, familia na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia watoto. Sitamani nikiwa na mwanangu nishindwe kumlea, hata kama sitaishi na mama yake au sitakuwa naye karibu, lakini natamani na feel proud kwamba dai bwana, kuna Faridi Mbegu yupo kule Cholo Kobisi Mtumbadi ananipambania. Yeah.
Okay, kuna zile matamanio bwana, mimi nikitoboa mama nitakununulia gari fulani hivi, nyumba. Ulishakuweka hizo plani kwamba siku moja kwa kuwa mamangu ndo ameplay pati zote za baba na mama ndo alikuwa ni yeye pale, nikitoboa mimi kitu fulani lazima nimwekee pale. Ulishakutamani hizo?
Nishafikiria na natamani kuvifanya vingi vikubwa ambavyo vingine Huenda huwezi kuvifikiria, labda mpaka ukishavifanya mtu aone, au kamfanyia mamake hivi, kamfanyia vile. Kwa sababu sisi maisha yetu ya Kitanzania tunayajua au tunajijua. Kweli tunapambana, kuna vitu vikubwa tunavyotamani kuwafanyia, japo unafanya hivyo hivyo kwa kutumia nguvu kubwa, lakini natamani kumfanyia mengi. Hivyo kweli vitu vingi na vitu vizuri vinajulikana of course. Mtu atakwambia natamani mamangu nimjengee nyumba nzuri, awe na gari, awe na biashara let's say, au akitaka kufanya mambo yake ayafanye kwa wakati. Hivyo ndio vitu ninavyotamani. So nadhani sio mimi kwa sababu labda msanii, hayo ni matamanio ya mtu yoyote. Na sio tu baba, mama, labda mtu aliyekulea, mtu unayempenda, unatamani umfanyie vitu vizuri. So mimi natamani nimfanyie mamangu mengi makubwa. Yeah.
Kabla sijatoka kwa mama, hiyo tattoo hapo ni Neema, ni mama ni mpenzi?
Ita tu Neema, huyu ndo mama yangu Neema. Neema ni baraka. Kwa hiyo yani ni neema. Yaani hii ni neema kama neema. Neema jina alafu neema kama neno lenyewe lilivyokuwa ni neema. So kuwa nalo hapa kwangu ni neema. Yeah.
Wewe ni mmoja waigizaji wazuri sana kwenye tamthilia ambazo umefanya kazi, tukianzia huko nyuma mpaka sasa hivi kwenye Kombolela unakimbiza sana kikweli. Naamini kuna vijana wengi mtaani wanakuangalia wanasema tunajivunia mwamba. Ningependa nifahamu maisha ya kwenye tamthilia ya Kombolela na tukirudi mtaani, wana kudefine vipi, wanakuongeleaje wewe?
Kwa wanaonijua wanasema da, ndugu yangu natuigiza. Wengine wanasema nawaigiza. Wengine wanasema da, ndugu yangu unafanya vizuri sana. Wengine hivi, wengine hivi. Lakini kuna utofauti katika maisha ya Kombolela na maisha halisia. Kweli sauti ni ile ile, lakini emotional nazozitumia kule na hapa ni tofauti. Kule ningekuwa nishakunja sura, nishafanyaje. Kuna vitu siwezi kukujibu hivi straight kabisa eti najielezea, nijielezee ili iweje. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tofauti unaanzia hapo. Utofauti upo mkubwa. Mimi kule naona kisilani hapa kidogo sichekeshi. Hatari sana.
Tukuache ndugu yangu, maana sister hapa kashatushikia muda. Dada za siku za kuadimika, mbona unapotezea msanii wetu, unamkimbizia na arudi kazini?
Nzuri. Nzuri. Nataka msanii arudi kazini.
Kwa siku inabidi ashuti sini ngapi?
Inategemeana na ratiba.
Ah, okay, na ratiba. Kuwaenda watu ambao tayari wameshapata majina, mfano kama yeye huyo, kuna ugumu kiasi gani?
Ni rahisi, sio ngumu sana kwa sababu hapa ni kazini. Kwa hiyo akiwa anakuja hapa anafanya majukumu yake kama mfanyakazi.
Okay.
Kwa hiyo anafanya kile kinachomuhusu. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kigumu. Hapa akija kila mtu anafanya kulingana na cheo chake. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kuheshimiana kwa sababu wao bila sisi na sisi bila wao tunategemeana.
Kuna mtu kama Bistar pale mkongo kabisa, unaweza ukamfuata ukamwambia mama, kuna moja mbili tatu fanya, na akakusikiliza akuzingui.
Yeah, anakusikiliza. Yeah, unaweza kumwambia labda anaongea na simu seti, mama naomba simu, sitaki kutumia simu seti. Maana mimi ni mtu wa script, kwa hiyo sitaki simu utumie seti, tusome script, anakusikiliza. Kwa sababu ndo kazi yako.
Hebu jitambulishe kwa wewe ambaye anakufahamu kwanza, ujue kwamba huyu ni Montrese wa waigizaji.
Okay, naitwa Mariam Farijala Hussein, ni script supervisor wa Kombolela.
Okay. Msanii gani kichwa chake kigumu, kigumu sana kushika script?
Amna, sio ngumu.
Usiogope.
For real, amna mgumu, lakini kuna kusahau wakati mwingine kwa sababu unakuta mtu ana scene labda 10 na ngapi na zote amezisoma. Kwa hiyo unakuta labda anaweza akajisahau, unajua kuna kuteleza kwa binadamu. Kwa hiyo anasahau labda neno hili anaweka hapa hivyo, lakini unamrekebisha. Kwa hiyo inakuwa sio 100%, labda 2%, 10%, au labda mtu yupo kwenye mood nzuri, kwa sababu wakati mwingine wasanii wanakuja wanafanya kazi lakini mtu anaumwa, lakini anakuja kazini. Kwa hiyo ina depend na situation ambayo mtu upo nao. Kwa hiyo inatakiwa sana kuwaelewa watu ili ujue unaenda nao vipi.
Kuna mwandishi wa story alafu na wewe ni supervisor wa.
Supervisor wa script.
Kuna baadhi ya scene waga najiuliza, mfano kama zile za uchawi uchawi, mfano B nane, yes, wewe binti Msumi, zile waga mnazi experience kwanza au mnafuatilia wachawi au mnawauliza wachawi, bwana mnafanyaje ili karakta wenu wavae usika ule?
Sasa hapo kwanza kazi kubwa anayoifanya kwanza ni director, kwa sababu mwandishi kazi yake ni kuandika tu, kwa sababu sio kila mwandishi anachokiandika kinaenda vile vile kama kilivyo. Kwa hiyo director ndo ana kazi kubwa, kwa sababu yeye kazi yake ni kutafsiri maandishi kutoka kazi kwenda kutoka kwenye maandishi kuja kwenye picha ambayo watu wanaiona. Kwa hiyo first of all, kwanza watu tuna tabia ya kusikilizana. Labda unaweza ukamwambia director, labda ka director unamwambia samani, Oni akisifanye hivi yani, lakini unamfuata hivyo in video mwenyewe. Kwa hiyo unaambia director, kwani akiongeza hivi itakuwa hivi, sio nini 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 hivyo. Kwa hiyo experience inakuwa kitu kinakuwa kizuri kwa sababu tunashauriana afu pia tunasikilizana.
Okay. That's great. Hongera.
Asante.
Kuna watu wazima pale unawashika vizuri. Leta simu yako.
Ndio, kwa sababu ni kazini.
Yupi mtata?
Tata
Kina Kobis, wakina Bista.
si yani mtaratibu, sio mtata. Sio mkorofi lakini anaongea, yani ndo yuko hivyo by nature.
Okay, mtata. Ishatokea akakuzingua.
Hapana, yani ni utata tu ule wa utani, yani kutaniana hivyo, lakini when it's come kwenye serious issue tunakuwa serious sababu muda wote hataki tuwe serious. Muda mwingine tunataniana, muda mwingine tunakuwa
Okay. Nani alitokea akakuzingua au alikukwaza kwa namna moja ama nyingine kibinadamu? Kila mtu ana tabia yake mule ndani.
Makosa yanakuwepo, lakini ndio hivyo, inatakiwa umuelewe mtu yupo kwenye situation gani. Ukimuelewa inakuwa rahisi kulihandle tatizo.
Ili director Didi akutake kwenye tamthilia yake, ni pesa kiasi gani andae ukawe supervisor nini nini sijui yenyewe mnaita?
Ina depend na aina ya kazi yake, siku, muda na makubaliano, maongezi yanahitajika.
Kwani Abdulraita milioni 3 aliyokulipa inakutosha kwa series zote? Series yani yote ya Kombolela?
Ndio maana nimesema ni makubaliano.
Ila milioni 3 imekutosha.
Kwa hiyo kama nikiona hivi, nikiona kazi hii ina maslahi kwangu, kwa sababu sio maslahi tu, kitu unatakiwa ufanye kitu unachokipenda. Kwa sababu mimi nimesomea sanaa, kwa hiyo naipenda. Haidependi kwamba eti nafanya kwa sababu ya maslahi nipate hela sijui nini. No. Nafanya kitu kwa sababu nakipenda, yani na push nifike sehemu fulani. Kwa hiyo kitu ili hela sio kila kitu kwenye sanaa. Sanaa lazima uipende ndio ufanye vizuri.
Okay. Hela sio kila kitu.
Yeah.
Sampampa sijui mnaita sijui.
Kwenye ni kweli sasa hapa ni, lakini kwenye sanaa, yani kazi ya sanaa yoyote unaweza ukawa kuna hela, lakini kitu kama ukifanya kwa mapenzi unakifanya bila ufanisi, yani huo ndio uhalisia. Kwa hiyo sanaa inahitajika mapenzi, yani kukiwa na mapenzi kwenye sanaa inakuwa ndio unafanya kitu kinakuwa kizuri.
Sawa, kumalizia lolote kwa watu ambao wanakutazama, unatumia jina gani Instagram, TikTok na sehemu nyinginezo?
Instagram natumia kama Mariam Kishangu. Ukienda pale Mariam Kishangu unanipata. Pia TikTok natumia kama Mamrishas_48.